أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi watazamaji wa television yetu African TV, tumeona katika darsa lililopita tofauti ya mwili na roho, na vyote unavyowekeza kwenye mwili vyote vinakwisha, lakini vile vyote unavyowekeza katika roho, iwe katika mambo yaliyokuwa mema au maovu, yanabakia mule mule, na vile ndivyo atakavyokuja kuhesabiwa navyo mwanadamu baada ya ule mwili kuunganishwa na ile roho, akasimamishwa mbele ya Mola wake. Yale yote aliyoyaweka, aliyoyachuma, yakapandikizwa katika roho yake, ya katika mema na mabaya, yale ndiyo anayokuja kuhesabiwa nayo mtu sasa. Katika jambo ambalo limeleta upinzani mkubwa kwa manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi walipofika katika mgongo wa ardhi, wakafika kwa watu wa umma zao, wakaufikisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni suala la kufa kwake yeye mwanadamu, alafu kuja yule mwanadamu kwamba anaambiwa ya kwamba utakuja kufufuliwa, kwamba utarejeshewa kiwiliwili chako na uhai wako na roho yako, alafu kisha utasimamishwa katika mahakama ya Mola wako. Jambo hili limezusha upinzani uliokuwa mkubwa kabisa, kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Mwanadamu amekuwa amelipinga jambo hili wazi wazi. Katika tafiti zilizokuja kufanywa na wanasayansi, wamekuja kugundua ya kwamba jambo hili ni jambo ambalo halina shaka yoyote ndani yake, katika yule mwanadamu kuja kufa kwake, alafu kuja kufufuliwa kwake, kikarejeshwa kiwiliwili chake, uhai wake na roho yake ikarejeshwa tena, alafu akasimamishwa kwenye mahakama ya Mola wake. Wanasayansi wamekuja kuthibitisha na kuliona jambo hili ya kwamba halina shaka yoyote, ni jambo lenye kuwezekana. Manabii wengi na mitume wengi walipata upinzani mkubwa katika jambo hili. Mtume sallallahu alayhi wasallama, siku moja alikuja Myahudi mmoja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba e Muhammadi, hivi mtu akifa alafu kiwiliwili chake kikachukuliwa akaenda akazikwa katika ardhi, ardhi inaozesha mifupa yote ya yule mtu aliyekufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Myahudi akamwambia, la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo Kwamba ule hauozi. Ardhi inaweza ikaozesha mifupa yote ya mwanadamu ikaoza, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule Myahudi ya kwamba hauozi. Mfupa huu kisayansi, kibaolojia, kidaktari unaitwa coccyx, unakuwa na pingili nne kama ule mwiba wa katikati wa samaki jinsi ulivyo. Mfupa huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauumba katika wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Kipindi hiki madaktari kibaolojia, kisayansi kinaitwa primitive streak. Mwenyezi Mungu ndo anauumba ule mfupa katika wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Na huu hapa unakuwa ndiyo mfupa wa kwanza kuumbwa katika mifupa yote ya mwanadamu. Na mpaka dakika hii ya sasa hivi wanasayansi, wanabiolojia hawajaweza kujua ya kwamba mfupa huu unaumbwa kutokana na kitu gani na maadini ya aina gani yanayotumika katika kuumbia mfupa huu. Mpaka dakika hii ya sasa hivi hawajajua bado wanasayansi. Unaumbwa katika wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Mfupa huu mwanadamu akishaumbwa, kikapatikana kile kiini cha kwanza cha kupatikana mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake, ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa, ni yai la kike lililokomaa lililokuja kurutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Mwanadamu anafikia stage nyingine, anakuja kuwa yeye ni alaka, pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia, ambalo kisayansi, kibiolojia, kidaktari ndo wanaita blastocyte. Sasa hapa Qur'ani inasema khalaqal insana min alaqi, tumemuumba mwanadamu kutokana na alaqi, kwamba sio alaqi yote inayotumika katika kumuumbia yule mwanadamu. Sasa hapa ndani yake ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba yale matabaka matatu, ectoderm, endoderm na mesoderm. Hii ndo kitu ambacho sasa hivi wanaita ICM, inner cell mass, na ndiyo inapatikana ile coccyx, ambayo hii sasa ndiyo inayokuja kuanzisha jimbile la mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo kazi yake ya kwanza ndiyo hiyo mfupa huu. Kazi ya pili ya mfupa huu, mwanadamu akishakuja kuzaliwa akaja kwenye mgongo wa ardhi, mfupa huu ndiyo unayokuja kurekodi maneno yote atakayoyasema mwanadamu katika kinywa chake, yanahifadhiwa pale. Na pia mfupa huu kazi yake pia ni kubakisha kivuli cha mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Ili kivuli hiki inatakiwa ile ardhi ikipeleke kwenye mahakama ya Mola kwenda kumtolea ushahidi yule mwanadamu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, pindi itakapotetemeshwa ardhi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa ardhi. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itakuja kutoa kila kitu kilichomo ndani yake. Wa qala al-insanu ma laha, na mwanadamu atasema ina nini leo ardhi. Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza habari zote za mwanadamu alizozitenda katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka auhalaha, hakika Mola wako ataiambia ardhi kwamba muonyeshe huyu. Imetumika fi'li ya auha, ni kitendo kilichofichwa Sasa chafichuliwa. Kwa hiyo ardhi ina uwezo wa kumwonyesha mwanadamu yale aliyoyatenda mwanadamu alipokuwa katika mgongo wa ardhi, katika maisha yake yote, katika kile kipande cha uhai alichomegewa na Mola wake kuwepo katika mgongo wa ardhi. Ardhi itakuja kuhifadhi yale yote aliyoyatenda mwanadamu alipokuwa katika mgongo wa ardhi, na yatamtolea ushahidi mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Sasa mambo haya yote yanayohusika ni ule mfupa ule wenye pingili nne huo, coccyx, ambao katika lugha ya Kiarabu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa ndogo. Huu hapa mwanadamu atakapozaliwa na kuja katika mgongo wa ardhi, akishafikia balaghi akli, atakapokuwa kokote anakwenda, sasa ndiyo ardhi itabakisha kivuli chake mwanadamu yule katika mgongo wa ardhi, na atakuja kuonyeshwa yule mwanadamu kile kivuli chake katika yale yote aliyoyatenda mwanadamu alipokuwa katika mgongo wa ardhi. Na mwanadamu mwenyewe atasema ma laha idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu, na atasema mwanadamu ma laha, ina nini leo ardhi? Anashangaa hapa mwanadamu, ina nini leo ardhi? Kwa nini? Ni kwa sababu ile ardhi itamuonyesha mwanadamu kile kivuli chake katika kile kipande cha uhai alichomegewa cha kuishi katika mgongo wa ardhi. Ardhi itahifadhi, itarekodi kila kitu. Sasa itakuja itamuonyesha mwanadamu. Mwanadamu mwenyewe atasema malaha, ina nini leo ardhi? Mwanadamu ametengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu kwa kupitia ule udongo wa sulala. Ufundi, uhandisi, teknoloji ipo ndani ya ule udongo wa sulala uliomika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na sisi pia katika kuumbwa mara ya pili katika matumbo ya mama zetu kupitia yale maji ya uzazi ambayo Qur'ani pia imeyaita kwa jina la sulala, kukuonyesha ya kwamba yale maji nayo pia ni udongo, ni udongo wa sulala. Kwa hiyo pale uumbwaji wa mwanadamu kwa kupitia udongo bado unaendelea. Sasa hapa ndipo palipokuwa na ufundi, palipokuwa na teknolojia ya hali ya juu sana katika kuumbwa kwake yule mwanadamu kutokana na udongo. Insha Allahu Taala, katika darasa letu hili tunaloendelea nalo, tutazidi sasa kuonyesha ya kwamba ule udongo wa sulala ni udongo wa namna gani na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutumia udongo huu wa sulala katika kumuumbia yule mwanadamu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.